Hatua hiyo ya Waziri Moses Masika Wetangula imewadia baada ya vuta ni kuvute ya wiki mbili bungeni.
I want to tell Kenyans with a clear conscience and clarity of mind that this afternoon I have made a personal decision to step aside from my responsibility and appointment as Minister for Foreign Affairs of the Republic of Kenya to give room and pleasure to those who have been haunting and tormenting me.
Kosa lake kutowajibika katika kuendesha masuala ya wizara aliyomudu tangu mwaka 2008 na kusababisha kupotea kwa zaidi ya shilingi bilioni 1.8 katika mauzo ya balozi 5, lakini yeye akidai hana hatia.
I am innocent because all the allegations, if you read that report, apart from alleging that I didn't tell the committee the truth, there is nowhere they say the ministers did this, the minister signed this, the minister procured this, the minister paid this, the minister received this. But all that has gone with the wind.
Mwingine aliyeubeba msalaba wake ni katibu mkuu wake Mwangi Thuita,
I demonstrated to the House that I'm being crucified for some issues that happened long before I was appointed. Others that have happened without looking into what the role of a minister is.
na Wetangula kuupiga moyo wake konde.
We have a saying in my community that a bedbug told its kid that whatever is hot will always cool down. I have no doubt this will. And for those who are carrying daggers against fellow innocent Kenyans, I want to assure them that forces of evil never last.
Nyundo imegonga ukuta wa ufisadi kwa mara ya pili katika wiki mbili sasa, baada ya Ruto leo Wetangula na kuacha baraza hilo la mawaziri wakiwa wamepungukiwa na wawili. Lakini nyundo hii itaweza kukabiliana na ufisadi huo hadi katika mizizi, ama ni taswira iliyopo tu kwa wakati huu siasa inapochacha? Isabella Kituri, KTN Leo, Nairobi.